Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Bwana, kumbuka kwamba hapa ndio unapata yale mastori yote ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, pia Snapchat. Ni kitu gani ambacho kimetrend kwenye social media? Pia kumbuka kwamba nimependezeshwa na Timeless Salon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga. Kama unavyoona muonekano wangu uko fresh kabisa, nywele zangu, makeup yangu, kucha zangu, kucha sasa. Hapana chezea. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Bwana, mimi naitwa Suzy, karibu sana.
Of course, asante sana pia kwa Coca-Cola ambao wanatupa mashavu muda huu, so endelea kusimuka na Coca-Cola, usipitwe na story zote kutoka Bongo, lakini pia nje ya Bongo katika ENewz ya EATV. Thank you very much kwa wewe ambao ndo kwanza umetune in. Na bana, story ya kwanza kutoka Bongo inamhusu Bongo Flava Diva, na mzungumzia Dayna na mitupio yake siku hizi, zile picha zake za usiku usiku. Vipi Dayna anatafuta boyfriend au
Dayna sio mama. Dayna ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava, anatakiwa kufanya kile ambacho anakifanya.
ni time ya KKM kutoka katika mitandao? Na leo tunaye best male vocalist, as in msanii wa Bongo Flava anayejua kutumia sauti yake vizuri kwenye muziki, namzungumzia Barnaba Boy, right?
Yes. Barnaba Design kama apata goma jipya baada ya kuachwa na mke wake.
Hakuwa exactly mke wake, alikuwa ni mama watoto wake, mama mtoto wake, na waliishi kwa muda mrefu. It's just that kuelewana hapa kati, it was last year na walitengana. Of course hizo taarifa zimekuja kuwa kubwa na kusambaa zaidi mwaka huu, but this issue really happened last year. But anyway, Barnaba is moving on. Barnaba is moving on na kupitia Instagram yake ni miongoni mwa picha ambayo inasambaa kinoma ya Barnaba akiwa na baby girl anajiita mwenyewe Rachel aka Raquel, umeona eh? So kuna picha yako very close, bebe Barnaba amereplace bebe nyingine kali kinoma, bebe so amazing, ndio mashavu ambayo anapewa huko Insta, anaambiwa Barnaba eh.
Baba fulani.
Kuna mtu nimemsikia hapo naye anasema Barnaba hajapata hasara.
Hujakosea.
I was like da.
Yeah.
Kwani kwa ni biashara au ba mwisho siku Barnaba anasifiwa kwa kuvuta hiyo toto kali kinoma Raquel. But anyway, shout out to Barnaba Boy. You gotta keep on moving, you gotta keep your head up. Akiondoka bebe hii unavuta bebe nyingine, right?
Kali zaidi yani.
Eh, hivyo.
Umeondoka na six pack, sijui unavuta mwenye six pack.
Ndio maana sasa hivi unatoka na Morapo. Oh, mbaya wewe.
Eh, hii ni ile kali kabisa. Twende kazi au sio?
Time ya ENewz Shortback. Na leo kwenye ENewz Shortback tuko na popstar mkongwe katika muziki duniani, namzungumzia Celine Dion, na leo tunaangalia miongoni mwa kesi kubwa ambazo ameshawahi kukutana nazo. Hapa alifungulia jarida kubwa tu kesi kwa sababu walimtangaza au walimwandika vibaya, waliandika kwamba alikuwa anategemea kujifungua, kitu ambacho hakikuwa kweli. Umeshaelewa, na issue zingine kama hizo. Celine Dion bana ana heshima zake, umeshaelewa. So wale wasanii wa kuchukuliwa poa, unamwandika andika tu na viskendo vyake afu unategemea atanyamaza.
There were days when the sun was so cruel that all the tears turned to dust, and I just knew my eyes were dry.
Hii ni ENewz Short Back. Februari 28 mwaka 2000, Queen Celine Dion alilishitaki jarida la National Enquirer kwa kuripoti habari yenye kichwa cha habari kinachoonyesha Celine Dion amethibitisha kuwa na ujauzito wa mapacha. Katika shitaka lake, Celine alidai kuwa jarida hilo liliripoti habari hii huku likijua kuwa habari hii ni ya uongo. Madai ya Celine yalibebwa na malalamiko ya kuingiliwa maisha yake binafsi na kumsababishia maumivu na stress, kwani kwa muda mrefu alishajaribu kupata mtoto bila mafanikio.
Baby, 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 when you touch me like this, and when you hold me like
Celine alidai kuumizwa zaidi na pongezi nyingi anazozipokea toka kwa watu wengi wakati hakuwa mjamzito kweli.
Ikumbukwe kuwa mwaka 1998 Celine Dion alilishitaki jarida moja la Ufaransa kwa kuandika stori kuwa Celine hana uwezo wa kupata mtoto. Kwa sasa Celine Dion amebarikiwa kuwa na watoto watatu aliowapata na marehemu mumewe Rene Angelil. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how.
Alright, haina makeke, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na story yetu ya kwanza kabisa bwana, ameifungua leo mwanadada Dayna Nyange kutoka Moro Town baby. Design kama anatupia zile picha za vyupi vyupi, kitendo ambacho tulikuwa tujakitegemea kabisa kama Dayna Nyange angeweza akafanya kitu kama hicho siku moja. Hey!
Alihojiwa hivi karibuni na mtandao mmoja hapa Dar es Salaam Tanzania, akasema kwamba mastaa wanamtongoza ila hawamshawishi vya kutosha.
Alisema hawajui kutongoza wasanii wa Bongo Flava.
Shawishi tu yani vya kutosha, yani kumconvince kiasi kwamba akubali kuwa nao. Lakini pia kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio alinukuliwa akisema kwamba hajaanza, ila akianza itakuwa ni noma. So mimi nadhani hizi picha ndo kwanza ameanza. Kuna picha moja alitupia juzi kati, ilikuwa mida ya saa 4 usiku, ametupia picha sio kama amevaa bikini, lakini alikuwa amevaa night dress hivi ambacho ni transparent, so tunamuona kwa ndani Bi Dayna Nyange, Bongo Flava diva huyu ambaye anakubalika kinoma. So akatuvuta kwake tuwe na yeye milele, na sisi tukaamua kusema fresh kwenye ENewz tumtafute baby mama tuzungumze naye. Vipi, amtafuta mpenzi au tayari anaye anaturusha roho?
Na pia wazazi wake wanachukuliaje wanavyoona picha kama hizo kwenye mitandao ya kijamii. So leo Dayna Nyange kwenye ENewz EastAfricaTV.
Sema mimi sasa hivi napenda sana muonekano wako. Umekuwa so cute, so beautiful. Eh?
Unanijaza, una lako, sio bure.
Bwana we. Umekuja kuwa hivi sio?
Nashukuru Mungu nakuwa, unajua ukikua pia unabadilika. Ukikua unabadilika. Tuwashukuru wazazi wetu kwa kweli, walitubeba miezi 9 nasi tumekua, tumejitambua, basi maisha yanaendelea. Kila siku tunabadilika. Huwezi kuwa vile vile ulipokuwa mwaka jana ukaendelea kubaki vile vile. Lazima ubadilike ikiwa kama msichana unajitambua, kama fashion za urembo ziko nyingi. Yeah.
Umetaja wazazi hapo.
Mzazi mzazi.
Je, wazazi wanapendezwa na huo muonekano wako sasa hivi?
Muonekano gani?
Vyupi vyupi kidogo nini?
Ukiongelea mzazi na vipi ni vitu viwili tofauti. Hakuna mzazi ambaye anapenda. Umeelewa? Lakini kuna vitu vingine unaweza kuvifanya kwa sababu inalazimika uvifanye kwa sababu kina faida kwa kile unachokifanya. Hakuna mzazi yoyote ndani ya dunia hii ambaye atapenda kumuona mwanake amefanya kitu tofauti na kile ambacho anatarajia. Yaani hakuna mzazi yoyote anayependa kumuona mwanake anafanya kosa. Na hakuna mtoto yoyote ambaye anajua kwamba hili kosa nalifanya mama atalifurahia. Lakini kuna vitu vingine unafanya kwa sababu binadamu na unakosea kama binadamu, na kuna vitu vingine unafanya kwa sababu unatakiwa kufanya, na vitu vingine unafanya tu ili mradi umefanya maisha yaendelee.
Vipi wazazi wanazungumzaje kuhusu cover zako na picha zako ambazo sasa hivi zinaonekana kupendwa sana na watu wengi?
Mimi mamangu hayuko kwenye social network, afuatilii kabisa.
Na ndio maana unatuoneshea sisi, sio?
Afuatilii mamangu, wewe ukiona unataka kuona. Wewe unaona ni kwa sababu unataka kuona. Hata wewe usipotaka kuona unaweza usione vile vile.
Okay.
Mimi sitaki bana.
Unasema?
Sitaki.
Taki nini? Picha sio umepiga mwenyewe lakini.
Nijipiga tu. Picha gani kwanza unasema picha gani?
Unasema? No, na kwenye simu yako pia nimeona picha hapo.
Amna hii ya nani Dayna Rapa usome mimi.
Kwa anayevaa vichupi chupi hivi kwenye mitandao
Ni Dayna Rapa, sio Dayna Nyange. Dayna Nyange hana hayo mambo, hawezi kufanya.
kuna Dayna wa aina mbili.
Kuna Dayna Rapa na Dayna Nyange.
Anayevaa vichupi ni Dayna Rapa. Bwana we.
Ndio hivyo.
Okay. Pengine sasa unawaambia nini mashabiki zako na watu ambao wanaona sasa ni utofauti, na hapa leo tunasema huyu ni Dayna Rapa. Ungependa kuwaambia nini na tuondoke na neno gani kuhusu na hivyo vitu ambavyo tunaviona?
Mimi nafikiri Dayna sio malaika. Dayna ni binti, nimetoka kwenye ubinti. Dayna ni ukiwa binti, ukiwa na mtoto huwezi kuwa binti tena.
Mama.
Dayna ni mama. Dayna sio mama. Mwanaisha ndo mama. Dayna sio mama. Nataka ujue kwamba Mwanaisha Esi Nyange ndo mama. Dayna sio mama. Dayna ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava. Anatakiwa kufanya kile ambacho anakifanya imradi kiwe kina faida. Just said. Naongea kizungu.
Faida yake tunaiona.
Yaani ndio hivyo, yani kuna vitu vingine unafanya kama vina faida unafanya. Kuna wakati mwingine unajua unatakiwa uishi vile ambavyo unaona ni sawa. Usiangalie fulani atasema nini au nani atasema nini. Hawa wanaotaka kudoubt Dayna alifanya hiki kwenye simu zake, kwenye laptop yake ana picha za kina Kanye West, za kina Kanye, za kina Kim Kardashian, ana picha za kina nani, Nicki Minaj, nani, anazo kabisa kazi save kwenye laptop ili zisipotee. Sasa unashangaa kitu gani Dayna akipost picha kavaa swimming cost, swimming suit, swimming cost sio ya iko beach. Kitu gani? Kawaida. Kama sio kawaida za kwenye laptop yako futa, kwenye simu yako una download, yani una download zile ambazo kabisa unazihifadhi, unajaza memory. Kitu gani? Kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sasa hivi maisha yamekuwa, yani kuna vitu vingine ambavyo vimekuwa kawaida. Kuna kitu cha kushtukiza, nikipiga picha niko mtupu kabisa, kwa hiyo unaweza kusema hey, Dayna kapiga picha hivi, utastuka. Lakini picha niko kawaida, yani ni kitu ambacho nimekifanya na akili. Yani ukiona kitu nimekifanya na akili yangu timamu, nimepaka na wanja, nikalipia na makeup, nikaenda, nimeingia studio, nikakumbuka kwamba hii lazima niwe na pipi, tukamtuma mtu akatafute pipi, tukaja tukapiga na watu ambao wanataka ile picha kwa ajili ya kazi zao, wamenihitaji, jua nimefanya nikiwa na akili timamu. Kitu kikifanyika ambacho cha kuregret ni kitu ambacho umefanya haujitambui. Kwa hiyo vitu vingine vinatakiwa tu viwepo yani, ili pachangamke kidogo.
Bwana we.
Yo.
Sitaki kutia neno hapo, mimi ngoja nimalize hapo. Lakini kikweli kilichonifanya nikutafute ni zile picha.
Ni nini?
Bwana, kiange kutana nazo na screen capture. Picha. Sema huyu ndo Dayna Nyange huyu. Rafiki yake Roma. Huyu ndo rafiki yake nani yule mwingine wanamuita Kala Jeremiah. Wewe watu fulani hivi unadili nao nini lakini Kala Jeremiah sio mwana. Unasema?
Ndo nani kala jamaa?
Kala Jeremiah huyu aliimba nyimbo ya Wanandoto.
Nani yani? Shazingua. Tufanye kama tumemaliza jamani, tumeishia hapa. Next time tukijaliwa. Alafu project mpya inakuja soon, nishaanza kufanya fanya, ikimalizika nitawaambia lini naachia. We done. I'm out. Binti Komela, yep. Yeah.
Kala Jeremiah ndo nani kwa mfano? Tuache kidogo. Sawa. Bado nazo. Tumezikamata kupitia ENewz EastAfricaTV. Mashuti yanaendelea sio? Wewe mbaya. Kwa mfano Kala Jeremiah ndio nani? Si ndio yule aliyoimba Wanandoto?
Tumemaliza interview. Interviews tumemaliza. Eti kaka, interviews imeisha. Zina kamera umezima? Yaani ukifanya interview na mimi usiniulizie habari za huyo mtu. Simjui. Mbona mnapenda kumpa mtu kiki? Simjui, mnaniuliza kila siku simjui. Kaka ndo nani?
Dunia gani?
Wewe hujazima kamera eh?
Yes, ni time ya Cheche on your favorite segment.
Che che.
Na leo kwenye Cheche tuko na boyfriend wake Suzy.
Uh-oh, uh-oh.
Harmorapa we.
Harmorapa we, Harmorapa.
Hamo mahela nini? Unajua Harmorapa bana ni miongoni mwa wasanii ambaye mara ya kwanza tumekutana naye sisi kama ENewz, tukamtambulisha, tukamweka kwenye TV watu wakamfahamu.
Yeah. Very true, yes.
Hatukutegemea atakuja kuwa maarufu kama ambavyo alivyo sasa hivi.
Hamna ambaye alikuwa anategemea. Unakumbuka for the first time sisi ndo tulimfanyia interview eh?
True that, true that, true that, true that. So we gotta give a shout out kwa Harmorapa na management yake leo kwenye Cheche.
Tuko na Harmorapa.
Hani chumbani, sina bali na vicheche, mapenzi tele kwangu sipige mateke, kwa mamako nipeleke, beba kitenge na mchele tupeleke. Wendo moyo wa pili umeteka akili, nashindwa kula kulala, kazi kukufikiri.
Ukimzungumzia anarapa na maana yake kwamba ni kijana mmoja ambaye kwamba Uswahilini tunakuwa tuko naye hapa, anakuja anachukua chakula anakula. Ni mtu ambaye anakaa na watu vizuri, anazungumza na watu vizuri, sio mtu ambaye kwamba wa kujisikia. Umeona bwana, aweza akakupita bila hata kukosa kukusalimia. Kwani kijana ambaye yuko poa sana.
Mimi kusema kweli kwamba nyimbo yake nimeanza kuiona majuzi kwenye video.
Kwa kweli kama atakaza buti, ni msanii ambaye ana kipaji kizuri tu.
Sisi ndio kama mashabiki zake, naona kwamba tunataka tujue kazi zake ili tuache kumfananisha yeye, afanye kazi yeye kama yeye, naye ambaye anafanana naye kwamba afanye kazi kama yeye.
Afanye kazi za kutosha nizione ili nimfahamu au nizisikie ili nimfahamu, kwa sababu namsikia tu ila simfahamu. Kwa hiyo ningependa ajitangaze ili nimjue zaidi, atoe yani kazi nyingi za kutosha ili niweze kumfahamu zaidi.
Ongea na washikaji vizuri kitaa, anakuwa anajengea yani mlolongo fulani kwamba kila mtu atakuwa anampenda. Sio ile anate sana kwamba ile ai sana nini fresh.
Awe kidogo adimu upatikanaji wake kidogo, mtu hata kama uwe na hamu ya kumuona. Sio mtu wote aonekane mtaani mtaani anazurura.
Kitu ambacho nilikuwa napenda kumshauri Harmorapa, asibaki tu kuwa msanii tu wa kuonekana kwenye TV tu kama mtu anayefanana na mtu fulani tu. Hapana, tunataka tusikie vitu kutoka kwake pia ili tuone tofauti kati yake Harmorapa pamoja na Harmonize.
Sawa, mimi kijana mwenzangu nachomshauri kwamba anapotoka au alipotoka aendelee kukaza. Na pia sijione kwamba ashafika bado.
Ningependa afanye hivyo ili tumfahamu kupitia kazi zake anazozitoa na kuzifanya, na tusimfahamu kupitia mtu mwingine au kwa mgongo wa mtu mwingine.
Bana, sana sana kwa Coca-Cola, of course, endelea kuburudika na kuenjoy and keep on rolling with Coca-Cola. Ndio maana tunathubutu kusema kwamba hatukamatiki na wala hatushishishiki when we rolling with Coca-Cola, so endelea kusmuka na Coca-Cola. We out, right?
Yeah, we out. Pia sana sana kwa Timeless Salon, kama unavyoona muonekano wangu niko perfect kabisa. Wewe pia ukitaka kupendeza kama mimi, fika tu Timeless Salon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga, au follow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, pia Snapchat kupitia jina moja tu ambalo ni Timeless TZ. I'm Suzy.
Yes, mimi naitwa Sam Misago, ilikuwa ni ENewz. Endelea kuangalia hizo picha na video kwa ajili ya Hala 5. We out, yo. You looking good, girl. You looking good, girl.
Oh yes, inaga makeke hivi bwana, sasa hivi ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Hapa anaitwa Zaidi Litemba kutokea pande za Mkuranga, anawatakia Halo 5 wadau wote wa ENewz EastAfricaTV. Oh yes, huyu hapa anaitwa Tirio J Kibuka from Moro Town baby. Huko Madizini anawatakia wana wote wanaomfahamu Halo 5. Pia anamsalimia sana sister yake ambaye anakwenda kwa jina la Costa. Design kama wewe pia unaweza kutuma picha zako alafu ukatisha sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.
ENewz inadhaminiwa.